Okay. Hatimaye tena tukiwa bomba ya sawa zaidi, ambayo tuko na burudani kabambe zaidi.
如是。
Hii hapa naita Shadow Death, lakini pia kumbuka inatoka Kitengozi Online ikiwa chini ya Baba Baba. Sasa tunapiga episode ya pili tu baada ya kutamba na episode ya kwanza, na ili baada ya maombi ya wadau wangu zaidi niwazungushie katika episode ya pili, na pasipo bana yoyote, naomba tuungane katika episode ya pili tu ili kujua mengi yaliyojificha kati ya yale machache ambayo tunasubiri sasa. Hebu tuanzie pale ambapo tuliishia katika episode ya kwanza. Hii hapa natoka mikono salama zaidi ikiwa chini ya mitambo ya Falo DJ. Nite Mgejasoni tu. Sasa tuko kichina, China China, usio picha moja malizawa zaidi, mara vidaa vya kutosha, panga mingi sana, bonge moja la story. Hii hapa Shadow Days katika episode ya pili. Anasema usije ukaninyima anavyotaka. Mzee alikuwa anataka kuichapa. Anasema mbona unakuwa na hasira kiasi hicho? Jaribu kwa taratibu tu ili nikuhudumie kwa kile ambacho nakitaka. Mzee akalainika, alifanywa kitu hakuna.
他们现身了。
Anasema sasa inaonekana kuna kitu kimetokea upande wa pili. Binti aliweza kumpiga kisu katika eneo la shingo mtu huyo. Rangi ya ofisha go. Unajua kitu moyo ikiwa napenda huwa haiwezagi kuficha. Mshikaji anamhudumia sana binti mpaka bodyguard anapata mashaka zaidi. Inakuwaje anakuwa anamjali sana huyo binti? Basi alimchukua binti tu kwa ajili ya kumpatia matibabu.
去拿身衣服。
Asa basi unatakiwa makini zaidi. Binti alikuwa anakunywa maji. Ai sasa alikuwa anamsogezea. Lakini mjomba ni kwamba wazungu inaonekana wako mbali zaidi. Ehe, au sio? Mambo fulani hivi, talabinzaji, mahaba, mahabatin. Basi naomba ilikuwa ni zero distance. Binti alikuwa anazidi kupatiwa matibabu tu, lakini kwamba mjomba kwa sasa hayuko sawa. Binti yuko deep sana. Anasema nashukuru sana Gu Cheyong. Huyu kumbuka ni kamanda.
我这是
Anasema ni mara ya mwisho kusaidia. Basi afika kijana wake tu. Alishangaa sana hali ambayo alikuta, lakini kuna kitu alikuwa anamtonya. Ni katika Imperial Guard, kitengo cha mahojiano, na yule mtu ambaye alikuwa anahitaji kumshambulia binti.
正好。
Asa basi, ngoja tuone kama utatupatia majibu. Ambia aliteswa mtu huyo usiku kucha. Baadaye alifika askari mmoja.
等下，
Anasema basi kama anahitaji kuniona binti anaweza akapewa nafasi. Cheleki ana chenji, anahisi kama kuna mtu nyuma. Kweli kalikuwa ni kabinti.
我实在难得
Anaambia kuna kitu muhimu sana nahitaji kuteta nawe.
念顾大人对我的照拂之恩，您的草药，
Basi naomba nilipe kichache tu kwa ule msaada ambao ulinipatia.
还招数。
Anasema usiniletee triki ambazo ni useless.
顾大，
Mwanaume anavaa vazi lake, wanamuita official go.
您旅行吧，
Anasema nimefurahi sana kwa kile ambacho unanitendea.
你凭什么认为？
Anasema unanifanya nikumbuke ya kwamba kumbukumbu yako iko sawa.
看来你没有
Kwa hiyo kupoteza kumbukumbu haikuwa na wepesi kiasi hicho.
再调查一个人最得
Nakumbuka kila kitu na namna ambavyo mambo yalitokea katika Lantern Festival, na hapo ndo pointi ya maisha yangu ilipobadilika zaidi.
杀手，
Anasema na hata hivyo ndazidi kusimama upande wako. Anasema Songzium, kuna kitu ambacho ni muhimu sana.
死过一次，
Binti alipata mashaka kidogo.
我
Anasema nipoteza nafasi ya kwanza, hivyo sifikiri kupoteza katika nafasi ya pili. Basi aliitwa tu mkali Wecheng.
该交代。
Anasema hata hivyo ameconfess kila kitu, yaani amekubaliana na makosa yake na kuna majibu ambayo ameyatoa.
宋律法严，
Sasa mambo yanaingia tu. Anasema nataka nikutanishe na rafiki yako wa zamani zaidi. Binti anashangaa. Kumbuka ameingia katika mwili kwa mfumo wa nafsi tu, hamjui mtu huyo vyema.
我们面对
Alisema kuprove kama uko sambamba na mimi na kile ambacho nakiona kwenye sura yako, basi chukua upanga huu mdogo na uweze kunionyesha kwamba uko upande wangu wa kumshambulia adui ambaye adui yangu ni adui yako.
做
Anasema ni mwanamke uliyelaaniwa, kwa hiyo sijali kufa kwa mtu ambaye amelaaniwa.
臭婊子！
Hata hivyo haitanichukua muda. Binti alishindilia mzigo.
lakini mwamba akaja kuusogezea zaidi, na hapa binti akawa amemaliza kazi yake vyema. Kumbuka yuko katika upelelezi mkali zaidi wa kitu ambacho kilipelekea kifo cha binti ambaye kwa sasa ameingia katika mwili wa yule binti. Anasema sasa niko upande wako, naomba unipatie mwongozo zaidi. Hiyo hapo ni katika episodi safi kabisa ya pili. Tukutane katika episodi ya tatu tu ili tuzidi kutamba na jaramba kibabe zaidi. Mimi naitwa Faudije 0686414059. Ongozana sisi tu kupata burudani zilizotukuka zaidi. Lese chao kamsamida.
这什么叫生不如死？
是奴家错了。
他们现身了。
Okay, hatimaye tena tukibomba tukiwa sawa zaidi, bado twazidi kutilika na burudani kabambe zaidi. Hii picha kuna shida ilipatikana jana wakati tunaandaa episode ya pili, lakini sasa pasipo mashaka yote tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi.
去拿宣衣。
Sasa ambapo nikusogezee episode ya pili tu ya tamthilia bomba sana, wanasema Shadow Days. Lakini pia kumbuka ni sound ya Faudije kutoka GC Production, jumba la Buzani, tunazidi kutara bindari. Yes sir. Wow. Hebu tuunganishe pale ambapo tumeishia tu ili kupata burudani bomba zaidi ndani ya Shadow Days. Okay, ngoja tuanzie hapa. Hatimaye tena katika episodi safi ya pili kidude kinatara bindadi, tugusa pale ambapo tuliishia tu ili kupata muktadha wa burudani kabambe zaidi. Huyu hapa ni Faudije kutoka Kitengo Online. 0686414059 tu utaipata picha popote pale ndani na nje ya Tanzania. Basi ni kipindi mzee alikuwa anataka kuichapa. Binti akamwambia nguvu ya nini sasa? Tulia kaka, nikupatie utamu. Sasa mjomba si akalegea. Ilikuwa ni makosa makubwa sana. Binti alimtoboa katika eneo la shingo tu.
他们现身。
Anasema tayari ameweza kujionyesha. Binti anachuruzika kila sehemu damu. Anasema ofisa guu ya kitu mapenzi waga ijifichi baba baba. Mkali anamjali sana binti.
终于行色，
Okay, kibabe zaidi tunaunganisha pale pale. Basi binti kwa sababu alikuwa na jeraha tu, mtamu alimbeba mali tala bintibu. Sasa anahitaji kumpatia huduma ya kwanza. Binti anasema hakika inaumiza. Anamwambia basi unatakiwa uwe katika hali ya furaha zaidi. Angalia mtoto mwenyewe mashallah.
还是有几分姿。
Mwamba anatuangusha sana, yeye anatakiwa kuchapwa hii. Mapozi 101,000, lakini mjomba ni kama yuko sawa hivi.
这么狠，
Mzee wa mtoto kautaka. Mambo anazidi kusonga kitaalamu zaidi. Wanasema ni eye communication. Basi mwanaume alimpatia matibabu bibi yetu, anasema kwa wakati huu ni ahadi yangu kuweka salama zaidi. Alimtibu mtoto kimaabati zaidi, lakini binti akamwambia thank you Gu Cheyeng General mwenyewe.
我这是
Anasema hii ni mara ya mwisho ya kusaidia, usinzoee. Basi kuna taarifa inafika kwamba yule mtuhumiwa ambaye amekamatwa ameweza kumfesi Imperial Guard kitengo cha mahojiano. Mwamba anachapa kipigo cha maana.
纪律。
Anasema basi kwa sababu hutaki kusema, ngoja tukufanyie operation kidogo. Hatujui ni operation ya namna gani, lakini mwamba baada ya muda tu inaonekana anachuruzika damu ya kutosha zaidi.
行，
Sasa binti anahitaji kuonana na mtaalamu. Anamwambia basi mpatie nafasi ya kuweza kuonana na mimi. Cheleke ametulia, mara ghafla kabinti hapa.
我是来找你自己
Anamwambia anahitaji kupatia favor tu kwa namna ambayo umenisaidia.
做了这个箱，我熬了整整是
Basi ikae kwako kama ishara ya shukrani kwangu.
无聊，
Basi mwamba alivalia vazi lake, wanamwita Official Go, yani Officer Go.
里里
Anasema kila kitu ambacho kimefanyika kina sababu, hasa nani anajali juu ya hicho.
神秘组织，
Juu ya uchunguzi ambao unaofanya juu ya Unyae of Ausi kule ambako ulinisuspect mimi kama kuwa mtuhumiwa namba moja. Anasema Song Zion, wote utanipatia majibu tu kwa kile ambacho tuliweka makubaliano ya awali zaidi. Basi niamini mimi, kuna njia ambayo itaweza kunifanya nikuamini.
全交代。
Basi ujumbe wa kwamba yule aliyekamatwa ameweza kukonfesi uliko umefika na Chali alimwambia binti ni wakati wa kukutana na rafiki yake wa zamani.
他动
Binti baada ya kufika kumwangalia mtu huyu, kumbuka binti kumbukumbu haijatimia vyema. Hii ni nafsi tu ambayo imeingia kwenye mwili wa mtu mwingine. Anasema haitajalisha kama ni Song Ziun au ni Liu Luyan, nachohitaji proof ya kwamba uko upande wangu tu kupitia kipande cha upanga ambacho nakupatia. Basi konfesi, naambia mwanamke umelaaniwaga, nimalize tu. Basi bia kwa sababu aliombwa, akaona sio mbaya ampatie kile ambacho amekiomba mzee baba. Alimpiga beto kuprove ya kwamba kwa sasa yuko upande wa mkali zaidi. Anasema kwa sasa nimequalify kwa upande wako, hivyo naomba niwe sehemu ya maisha yako, kukamilisha misheni yako zaidi. Sasa kwa nini binti ameongea maneno mazito zaidi? Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kuendelea kuenjoy jaramba zaidi. Lakini pia kumbuka sound ni ya DJ. Ukiniita Mgoja Soni, mimi napenda sana zaidi. Wanasema Shadow Death na The Chosen One. Hebu tuguse katika episodi ya tatu chap kwa haraka. Kamsamida.
尝尝什么叫生不如死。
Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi, bado wazidi kusonga na kigongo kabambe zaidi.
那
Kwa picha inatokea DC Production ikiwa chini ya sound ya Mgojosoni.
又是
Siku hizi watoto wananiita bai, mambo yanazidi kuwa sawa kuwa safi zaidi, niko jamba kabambe zaidi.
花招
Hapa ni kutoka jina la Shadow Death, lakini pia huko na Mgojo wa Soni.
时刻
Baba la baba anazidi kusababisha kibabe zaidi, kujua mengi sana ambayo amejificha katika tamthilia bomba zaidi. Bado tunahitaji kujua nafsi ambayo imerejea kutafuta ukweli wa maisha ya binti ambaye aliweza kuuawa. Lakini pia kuna masalia ya dosari ambazo inasadikika huyu binti alisalia pekee katika mabinti wengi sana ambao walitumwa katika misheni maalum. Sasa nani ambaye aliwatuma? Hebu tuingie kabisa katika mzigo kibabe zaidi ili kujua mengi kati ya yale ambayo yamesalia zaidi. Tunaonga katika episodi ya tatu tu, tunaanzia hapa.
我有办法。
已经有数十位异女失踪，
Basi ilikuwa ni kipindi ambapo binti alikuwa anapewa mwongozo tu ya kwamba pekee ndo ulisalia kati ya wote ambao walitumwa kwenye misheni moja maalum zaidi.
他们从
Kumbuka kumbukumbu ya binti kwa sasa haina ukamilifu zaidi.
换月
Hii ni nafsi tu ambayo imeingia kwenye mwili wa mtu ambaye aliweza kupoteza maisha.
顾大人只是为了
Anasema ofisa Gu, ina maana mimi peke yangu ndo niliyesalia? Anasema siwezi kupa majibu.
这
Sasa upande wa pili kwa mzee mzima Master Zhou anampa kwa kile ambacho amefanya kimekuwa aibu sana.
区一心
Anasema lakini ni Master Gu Chiong.
又
Anasema kwa wakati mwingine inaonekana ameweza kurudia kile ambacho tulimuonya kwa mara ya kwanza. Basi katika sherehe ambayo inafuata ni Flower Festival, usije kufanya makosa tena na kunileti down.
和平让
Mwamba alikubaliana na lakini tayari katika mkono wake kuna logo tatua ambayo imechorwa ikiwa inaashiria ni adhabu. Sasa binti Liyuan akiwa anambamba kidogo kufanya kwa uchunguzi fulani, mara ghafla aliweza kukamatwa. Lakini sasa upande wa pili mtaalamu ana kitabu ambacho kimeandikwa Spirit of Gu Family, yanatokea katika familia ya Gu. Binti baada ya kukamatwa, jumbe lifika kwa mtaalamu tu kwa binti tayari amenaswa.
苏
Anasema Songzio, nimesubiri sana hii nafasi. Anaambia pamoja na kwamba una makovu na umemia, naweza nikaifix hali ulionayo. Basi mtaalamu ambia ni fix.
不如
Hakika binti alimweka mwamba katika muonekano mzuri zaidi. Lakini shida ni kwamba maumivu ambayo alipatiwa pindi ambapo anahojiwa na ule mtu ambaye alivaa kinywaga kama cha nguruwe, bado hatujamjua nani.
彷徨在头头
Ila alimwambia tu kitu kimoja, tengeneza favor kwa upande wangu na kisha unamaliza kile ambacho kimesalia. Pamoja na kwamba binti alimsaidia kumweka sawa, alimwambia hata hivyo vijakazi hawapatagi bahati ya kuweza kumshika Master Zhu
很多
来了。
na kumchafua. Basi kaliitwa kabinti kamoja tu kwa ajili ya kukamilisha kazi moja maalum ya adhabu kwa binti Liali. Binti amejitahidi sana kumsaidia Master Zhu.
别致的嫁妆。
Anasema hiyo ni juu ya kitu kinaitwa Touch of Lady. Sasa anatakiwa atobolewe katika eneo lake la mikono, yani ndani ya kucha ziweze kuingizwa pini na Matone ya damu yazidi kuchuruzika.
接下来有一直
Hii hali ilikuwa tofauti zaidi. Kijakazi ambaye ni kama bodyguard wa mtaalamu alimwambia kwa sasa hiyo mambo hayajakaa vizuri, lakini ghafla kuna mjumbe analeta ujumbe, anasema tayari amefika, bila shaka ni Guye eh?
查封坏，
Anasema amejuaje? Binti anaita Gu Chengyeng. Mwamba amefika, lakini binti alituma mdhibiti mwanaume.
所谓
Anasema nini kimekuleta hapa? Anasema nahitaji kupata majibu juu ya vile ambavyo vimejificha muda mrefu zaidi. Mmoja amekuwa na second commander. Basi mama alitupa vipini fulani kuelekea sehemu ambayo upo mtaalamu. Angalia alivyoipangua mwanaume hiyo mambo. Sasa ufikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Wezidi kuongozana na sisi tu ili ujue kizaza ambacho kitanuka katika jumba ili hapa ambalo linaitwa Unyae au si.
他们专门以买
Lakini pia zidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Unazidi kutupa nguvu ya kufanya mambo izidi kusogea mbele zaidi. Hii hapa katika episodi ya tatu zaidi, tukutane katika episodi inayofuata kuinjia burudani kabambe zaidi. Lakini pia zitakuwa fupi fupi tu kutokana na issue za copyright, na baadaye tutaziunganisha kupata kitu kirefu zaidi. Inaitwa DJ kutoka TT Production. Lese chao kamsamida.
是那个顾承业。
又是。